Mimi nimekusogezea story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomhusu mwanadada mrembo sana mstaarabu, ya mwanadada ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anajulikana kama ni ana tabia tu kama za panya za kung'ata na kupuliza kwa baadhi ya mawifi zake, yani ule ukaribu ambao anakuwa nao si mwingine. Tunamzungumzia Esma Platnumz, na wengi sana huwa katika mitandao ya kijamii sana sana katika Instagram, ambaye ni dada wa msanii kabisa maarufu Diamond Platnumz, na sasa hivi akiwa kabisa jamani anaendelea kunenepa na kujisikia yeye angalau sasa hivi anapumua, yani akikata mahali kweli anajisikia weni, kwa sababu wifi yake ameweza kufanikiwa kumpata mtoto wa kiume. Kwa sasa hivi ni kuringa na kuendelea kudamshi kinoma noma. Esma Platnumz ameweza kufunguka zaidi na kuweza kuonyesha shauku kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi anavutiwa kabisa na muonekano wa wifi yake Tanasha Donna, pamoja vile vile kuweza kumpata mtoto yule pale. Yeye anajisikia amani kabisa, shwari kabisa katika moyo wake, yani yuko swafi salama, hana kovu lolote. Ni tofauti sana na ilivyowahi kutokea kwa maex wa Diamond Platnumz, tukimzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Ingawa kwa Zari the Boss Lady kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa kwanza kwa Diamond Platnumz kumpatia mtoto, tunamzungumzia mtoto Tiffah, alivyoweza kuzaliwa, Esma pia alionyesha kuvutiwa sana na kufurahia kumpata mtoto yule. Lakini mtoto wa pili ambaye alikuwa ni Nillan, ilikuwa kawaida tu, alifurahi lakini si sana mpaka aweze kufunguka na kuzungumza chochote, kwa sababu design fulani ilikuwa Zari tayari ashaanza kuona ya kwamba mbona kama wanamzingua, familia haiko tena pamoja na yeye kwa sababu ya Diamond Platnumz kumchiti na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ka design fulani hivi hawakuweza kufurahia sana. Lakini kati ya mtoto ambaye ameweza kufurahiwa na watu wengi zaidi ni huyu mtoto wa Tanasha Donna pamoja pia na Tiffah. Kwa kipindi kile aliweza kufurahiwa sana kwa sababu alikuwa pia ni mtoto wa kwanza, ni mtoto ambaye alimpa Diamond Platnumz jina, alimtoa Diamond Platnumz kwenye ujana na kumpa jina la baba. Unajua ni heshima sana eh? Ya, unaweza ukawa mume wa mtu lakini ukashindwa kuwa baba. Vile vile pia unaweza ukawa baba na ukashindwa kuwa mume wa mtu. Ndivyo inavyokuwa. Yaani katika dunia bana, kila mmoja kapangiwa chake. Cha muhimu tu ni kuhakikisha una stiki pale ambako unaona pana kufaa zaidi. Sasa mdada Esma akaweza kufunguka zaidi na kuonyesha hisia zake ni jinsi gani ambavyo sasa hivi anazidi kumpenda zaidi wifi yake. Jamani, wifi in town, tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch ambaye sasa hivi anaendelea kuwafanya Wakenya wajisikie yani ndo tena hivyo, yani ni hatari hatari, kwa sababu ameweza kuleta heshima na ameweza kabisa kuaminisha watu ya kwamba na yeye pia vile vile anampenda Diamond Platnumz na yuko tayari kumletea kiumbe huyo hapo, na akaweza kukamilisha. Ingawa watu walikuwa wanampenda sana wakiona vipi, mbona kama unachelewa na mambo mengine kama hayo hapo, lakini anayepanga pia mambo yote ya uzazi, mtoto nini ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si kwamba Tanasha Donna alikuwa amechelewa, hapana, wakati ulikuwa bado, na wakati ndio huo hapo sasa umefika. Mtoto wa mpenzi wa Star Bongo Flava Nasibu Abduli ambaye ameweza kuzaliwa na Donna Oketch ameweza kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo amemfanya Esma ashindwe kutulia. Amemtia wazimu kabisa Esma Khan kutokana na kumsubiri kwa hamu. Alikuwa anamsubiri sana yule mtoto wa wifi yake. Siku zote Esma alifunguka kwa kusema hivi, raha ya wifi ni mtoto. Ndio maana muda wote alimwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi kwa wifi yake Tanasha ambaye alijifungua salama Jumatano hii hapa, na kwa kweli huwezi kuamini, yani huyu mtoto wa Tanasha amenipa wazimu, bora tu amekuja nitulie, maana si unajua raha ya wifi mtoto. Basi hapa moyo una furaha tu kumpakata mwanangu. Alifunguka hayo Esma Platnumz akionyesha ni jinsi gani ambavyo amevutiwa na anapata shauku zaidi ya kummiliki mtoto yule pale, kumpakata pakata nini, kumlea na kumfanyia vitu vyote hivyo hapo. Na ni kweli raha ya wifi mtoto, usipopata mtoto tena utasemwa mpaka ushangae. Vivyo hivyo Esma Platnumz aliweza kufanya kwa Wema Sepetu. Aliweza kuhojiwa kipindi fulani hivi, ndio maana hiyo kauli yake ya kusema raha ya wifi mtoto akafunguka na kueleza hivyo. Ni kweli alishawahi kufunguka na kuzungumza kwamba Wema Sepetu hajaachana na Diamond kwa ubaya, wameachana kwa uzuri tu na bado wana mahusiano, yani kama marafiki, si kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, hapana, yani bado wanawasiliana, ni marafiki fresh fresh, kama ni dili watapiga wote, lakini utofauti wao umetokea kwa Wema Sepetu kwa sababu hawezi kumpatia Diamond Platnumz mtoto, ndo akaweza kutokuwa naye Ama wakaweza ku break up, lakini ni watu ambao walikuwa wanapendana na hilo lilikuwa linaonekana uhalisia. Maana ya Wema Sepetu aliweza kumtoa Diamond mbali sana na ni uhalisia kabisa. Pia Wema Sepetu vile vile alikuwa rafiki kipenzi sana wa Esma, na Esma akafunguka na kudai kwamba hatoacha urafiki na Wema Sepetu kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki yake kitambo tu kabla hata kujuana na Diamond Platnumz. Lakini pia ingawa sasa hivi kila mmoja ana distance, sio kwamba ni kubwa sana, anahisi tu kwa sababu mambo ni mengi ya muda mchache, kwa sababu hayuko tena karibu naye, wanapishana sana. Naweza kaa Esma yuko dukani kwake nini, alafu pia na mwanadada Wema yuko na mishe zake, kwa hiyo hawezi kukutana. Si kwamba wamechukiana ama vipi, hapana. Yeye anazidi kumpenda na akazidi kufunguka zaidi, akasema hivi, Tanasha Donna bana, yeye hana drama, ametulia sana, na pia vile vile anampenda kwa sababu ingekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa tayari ameshaposti oh, sijui mambo ya mtoto nini, lakini Tanasha Donna ametulia, wala hana pupa wala hana haraka. Ndio tofauti ambayo Esma alizungumzia na kuonyesha kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye si mtu ambaye anapenda social media, si mtu sana wa kufanya show off, ni mwanadada fulani hivi ambaye ametulia na kweli anampenda. Alishindwa kujizuia na akafunguka, akasema anampenda sana Tanasha Donna. Ni mwanadada ambaye kuanzia ameingia katika nyumba ya Madale hawajawahi kuwa na utofauti wa aina yoyote. Kama tunavyofahamu, gubu la wifi asikwambie mtu, inabidi tu ulivumilie, kwa sababu kuna mawifi wengine bana, ukiwapata unatamani yani kuchanganyikiwa kabisa. Leo atakuletea kimbwembwe hiki, kesho hiki. Lakini yeye Esma ameweza kumsifia sana Tanasha, maana ni mwanamke ambaye anaelewa nini cha kufanya, mstaarabu au inapupa. Alafu yeye anastiki kwenye mahusiano kwa sababu anaamini kitu kimoja tu, ya kwamba ukiwa na mahusiano ukishamwamini mtu ambaye unampenda imetosha. Esma alifunguka sana, na tukifanya throwback aliweza kufunguka siku moja na kusema kwamba Tanasha atadumu sana na Diamond Platnumz kwa sababu si mwanamke wa kuchukulia vitu vidogo kuvifanya vikubwa. Yaani yeye kitu kidogo huwa anakiona tu ni kidogo na akimsumbui. Na akasema vile vile huwa achukulii sana kuumia anapoona Diamond Platnumz na wanawake, sijui ameposti kamshika hapa, hapana. Anafahamu kazi ya mwanaume wake. Alafu pia vile vile kitu ambacho anampongeza nacho Tanasha Donna ni mwanamke ambaye yeye akishaamini kwamba amependwa, amependwa bana. Yeye hata umwambie kwamba mume wake anachiti, yeye amini. Ndizo sifa ambazo aliweza kumwagia Tanasha Donna, na ni uhalisia, ni kweli. Tanasha alishawahi kufunguka sana akasema ya kwamba yeye atakuwa ana focus na maisha yake na kumpenda Diamond atabaki anampenda. Lakini siku akigundua, si kwamba Diamond Platnumz amchiti, hapana. Yeye anaamini anamchiti kwa sababu ndio hivyo wanaume, alafu wadogo, damu inachemka nini. Kwa akasema yeye kitakachomuuma ni kumkuta ana FUCK na mwanamke mwingine nini, kwa design fulani hivi atachukia sana, alafu hatoruhusu tena ukaribu kwake na Diamond Platnumz. Si kwamba wataachana, hapana, ila kuna yale mambo ambayo hatomruhusu, yani hatamnyima. Ndilo ambalo alifungukaga mwanadada Tanasha Donna akaweza kuzungumza. Na Esma Platnumz vile vile akionyesha msitizo kwa jinsi ambavyo wifi yake huyu aliyempata bana, mdada ambaye amechanganyika, ana damu mchanganyiko, mdada ambaye ana asili ya kizunguzungu, yani akai kama Waafrika wala kama Waswahili, hapana. Yeye amekaa kaa kipekee pekee, yani ya si mwanamke fulani hivi ambaye anadisi kila kitu, hapana, ametulia. Akaweza kufunguka na kumsifia zaidi kusema ya kwamba Tanasha Donna yani anastahili sifa zote, na pia vile vile ni mwanamke ambaye anampenda sana na anapenda kuona akiwa na furaha. Ndio maana hata anaendelea kufurahia zaidi kumuona baby boy wake ambaye ameweza kumleta, akiamini kabisa ni mtoto, yeye anaongeza tu, alafu anaongeza kuitwa auntie. Ni watoto kwake wanaongezeka, na ni kweli nyumba ya Madale inazidi kubarikiwa zaidi. Ndio maana Esma Platnumz anazidi kunenepa jamani. Amesema sasa hivi yule mtoto anamtia wazimu jamani, ndicho ambacho amezidi kufunguka na kufurahishwa sana kuona ya kwamba Tanasha Donna sasa hivi ameweza kummiliki baby boy wake ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu, na yeye pia vile vile alikuwa anamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo wote walikuwa wanatamani kumuona mtoto yule. Hakuna shangazi ambaye ampendi mtoto wa kaka yake. Tukizungumzia damu nzito kuliko maji, kila mwanamke ambaye anatambua nini thamani ya mtoto huwa anampenda mtoto sana sana, ikiwa ni upande wa kaka bana, anakuwa anamkubali kinoma noma. Ndivyo ambavyo Esma amefunguka na kuonyesha jinsi gani ambavyo anamkubali mtoto yule, akionyesha kabisa yeye hana gubu jamani, wala hawezi Tanasha anampenda kuanzia mwanzo alivyoweza kusikia kwa chini ya carpet mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha. Yeye alikuwa ameshaanza kuyaongelea vizuri sana, akionyesha kumkubali sana mdada Tanasha kabla hata Diamond Platnumz hajaweka wazi na hadharani ya kwamba ni kweli ana mahusiano na mdada yule. Kabla hata hajafika kwenye nyumba ya Madale, Esma alikuwa bado anamkubali na kumtetea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, na yeye akiendelea pia kumposti na kumuishi mambo mengi zaidi, kufanikiwa na vitu vingine kama vile, ingawa bado alikuwa hana uhakika ya kwamba Diamond Platnumz ni kweli amemzimikia mdada kutokea nchini Kenya Tanasha Donna Oketch. Lakini vile vile anazidi tu kudhihirisha upendo huo alioonyesha mwanzo, si kwamba tu eti sasa hivi wamempata baby boy basi amchukie, hapana, anazidi kumpenda tena, kamuongezea familia. Ndio amesema anazidi kupata na wazimu na mtoto ile atamfanya atulie, maana alikuwa atulii kwa ile hamu ya kumsubiri. Drop comment yako uzungumzie upendo ambao Esma ameuonyesha kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch na kuendelea kumkubali Tanasha kwa namna moja ama nyingine kuliko maex wengine wote wa Diamond Platnumz ambao Esma amewahi kuishi nao. Huyu hapa amekuwa ni mdada ambaye amemkubali kinomanoma kuliko wanawake wengine wote ambao wamewahi kuwa na Diamond Platnumz. Funguka, zungumzia, alafu pia vile vile usisahau kabisa kusubscribe channel ya Bongo Touch na kutana notification, inakusaidia sana wewe hapo kuendelea kubaki na sisi, kuwa mfuasi wetu, kujua nini hasa kinaendelea. Touch na Bongo utakuwa mjanja zaidi. Mimi ni Ania Nana kwa niaba ya timu nzima Bongo Touch nikushukuru sana wewe ambaye umezidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Usisahau kudrop comment yako. Bye bye.